Nyinyi washenzi sana nyinyi. Hao. Rais, mimi nitakuwa kwa ufupi sana, na ni wiki moja tu tumekuwa na wewe Malava, na unapenda area hii because katika muda mfupi wa wiki moja umerudi hapa, na hivyo ndivyo tulivyokuwa rais na aliyekuwa president wetu wa pili kwa pia katika eneo hili, lakini kwa ajili ni karibu na nyumbani kwako. Alikuwa kila wakati anafika, tukiwa na jambo lolote anakuja kutusaidia. Mimi rais, ulikuja bishop wa eneo hili ambaye ni shemegi yangu alikuwa ameshahubiri na nilimsikiza sana, na sijui kama Wakristo wenzangu waliokuwa hapa walimsikiza. Haya ni maajabu ambayo sijawahi kuona. Mwezi huu tarehe 22 tumemaliza karibu miaka miwili tangu tuwe na uchaguzi, na vile dalili zinaonyesha, rais, umefaulu kuunganisha sisi watu wa mkoa huu kimaajabu, na pia wale wengine wa mkoa wa Nyanza ambao ni mashemeji wetu. Mimi nilisikia kijana Junet akisema ya kwamba yeye anaomba msamaha. Mimi kama kiongozi wa wafanyikazi nilijua ya kwamba huwezi kuwawakilisha wafanyikazi vilivyo usipokuwa na serikali. Na kule katika International Labour Organization we are anchored in tripartism arrangement, employers, workers and government. Na delegation zote ziwe ni za kule Addis Ababa zinaongozwa na serikali yako. Na nikasalimu haraka sana. Tulikutana na wewe tarehe 1 Disemba, tarehe 8 ukakuja Kakamega, tukasameana na ukao watu wa Kakamega wakakuambia tumewacha mzee wetu eneo hili, kiongozi wa wafanyikazi wa kimataifa, afanye kazi na wewe. Mimi nilisema na ajabu, Junet yuko hapa, James Orengo yuko hapa na mimi, sisi ndio tulikuwa critics wako hatari. Na sasa hivi nikiwaona hapa wote, na wiki ijayo huko Nyanza, shikilia pale pale. Na ndugu zangu, nataka kuambia nchi zote ambazo zimeendelea kimataifa na zimepiga hatua kubwa sana kwa infrastructure, mambo ya kutengeneza ajira, kuleta watu wa kufanya kazi katika hapa na kufanya biashara, ni zile nchi ambazo hazina ugomvi. Na ninajua sana ndugu zetu wa ODM na wengine ambao wako nyuma na wale wa katika bunge, ni lazima tujaribu kujifunza mtindo ya kwamba kukisha maliza kwa election na kuna rais amejaribu kutuleta pamoja vile tulivyo sasa, we must move towards one direction. Hiyo ndio Kenya tunataka. Now if there will be any dissenting voice, sometimes it can be for personal purposes, personal gains. Sisi mkoa wa Magharibi, viongozi wetu watatu, Wycliffe Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Wycliffe Oparanya, sasa wako ndani ndani ya serikali na there's no any slightest complaint ambayo tunatarajia kutoka katika mkoa huu. Kwa ajili hizo ndizo nguzo za huu mkoa, na mimi kama mzee wao nikiwa niko hapa karibu, naweza kuhakikishia kwamba tutakuwa na wewe na tutakusaidia kwa ukweli. Na hawa Luhya ni watu wanamjua Mungu sana, kila boma ina dini, watajaribu kukusaidia wakishirikiana na ndugu zao na mashemeji yao kutoka Nyanza. Thank you very much, Rais. Saa hii naweza kulala sawasawa nikijua hakutakuwa na matata katika nchi yetu.
Tutaendelea kuwa pamoja ili tuachie watoto wetu na vijukuu nchi ambayo ni amani. Thank you very much, Your Excellency.
Asante. Wapi makofi ya mzee Atwoli? Mheshimiwa Rais, niruhusu